John 12:24. Amen.
Yohana 12:24.
Hapa Kingdom Light usipocheka basi hiyo shida yako ni kubwa sana. Hiyo shida yako inahitaji ICC, International Criminal Code.
Your problem should be solved from Hague.
So the Bible says, and I thank Mzee Levi, amesema yeye anakuanga romantic.
Biblia inasema,
God bless you, Mzee Levi.
Mungu akubariki mzee.
Bibi yako akikuja tutaconfirm. Amen. Truly, truly, I say to you.
Amin, amin. Nawaambia.
Hata Mzee John amesmile. Mzee John umepata tips hapo swafi. Aya, truly, truly, I say to you.
Amin, amin, nawaambia.
Napendanga hii kanisa sana. Unless iko nini? Unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone. But
Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake.
yes. Thank you. But
Mbali
nimepotea. But if it dies, it bears much fruit.
ikifa hutoa mazao mengi.
Unless a kernel of wheat,
Chembe ya ngano,
unless a seed dies.
mbegu isipokufa,
It's almost one. I shall not overstretch my time.
atavuta muda zaidi.
I shall only speak what the Holy Spirit tells me during this short time that we have.
Atazungumza kile ambacho Roho atamwelekeza kwa muda huu mchache ambao tunao.
So, the topic of today, buried, kama unaandika.
Mada ya leo, if you're writing,
Oh, and I forgot even to introduce the visitors. We'll do it. Buried to be raised.
izike ili ichipuke.
Buried, bury it so that it can be raised.
Izike, izike ili ichipuke.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you know, this walk of faith, I always say one thing.
Mtembeo huu wa imani, yeye husema kitu kimoja.
It is not a walk of preference.
Sio wa kuwa na uchaguzi mbalimbali.
You don't walk this walk of faith the way you want to.
Hautembei huu mtembeo jinsi yeo mimi nataka, napendanga hivi.
This walk of faith is a walk of principles.
Huu mtembeo wa imani ni mtembeo wa kanuni.
We walk according to the principles of God.
Tunatembea kulingana na kanuni za Mungu.
And the minute you get the secret
Na utakapopata siri ya hizo kanuni
of those principles, and you can only have an understanding through the Holy Spirit.
na upate ufahamu kupitia Roho Mtakatifu.
And that is why the Bible tells us that when Christ ascended, he did not leave us alone.
Na ndiposa Biblia inatuambia Kristo alipoenda juu hakutuacha peke yake, tuacha na Roho Mtakatifu.
He left us with the Holy Spirit. Because it is only by the revelation of the Holy Spirit that you can understand this walk.
Maana ni kwa ufunuo tu wa Roho Mtakatifu utaelewa huu mtembeo.
Because this walk has so many turns.
Maana huu mtembeo utageuka mara mingi.
This walk has so many, I don't know how to call it, so much irony.
Kuna kutengezwa kwa kasi mara mingi.
Yani kuna ile, you say this thing this way, but it means this way.
Unasema hivi na inamaanisha hivi.
I said right now, buried, izike, so that it can be raised.
Alisema sasa hivi izike buried ili ifufuke.
Hey, and what are we zikaring?
Twazika nini?
What are we burying?
Ni kipi hiki twakizika?
Last week we spoke from the book of Galatians.
Tulizungumzia Wagalatia.
Si tulikuwa huko wenye walikuwa kanisani.
We were there, right? Those who were in church.
And we were talking about the fruits of the Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit.
Tukazungumzia matunda ya Roho Mtakatifu.
And we realized, at least me, I realized that I have to walk in the Spirit
Na tukagundua, yeye aligundua lazima atembee katika Roho
so that I do not gratify the desires of this flesh.
ili nisitimize tamaa za huu mwili.
Because this flesh will always take you the opposite
Maana huu mwili utakupeleka kinyume na kile Roho inataka.
of what the Spirit desires. This body here will always want you to stay in the comfort zone.
Huu mwili utataka ukae mahali umetulia tu.
This body will always mislead you.
Huu mwili utakuongoza vibaya.
Anytime you want to rise and pray, the body reminds you, you work so hard, you need to rest.
Unapotaka uinuke uombe, mwili unakukumbusha umefanya bidii, unahitajika upumzike.
Anytime you want to come for Kesha,
Wakati unataka kuja kwenye mkesha, mwili unakukumbusha, angalia hali ya anga.
dear body reminds you, look at the weather. You want to be swept away by the floods.
Unajua mafuriko yanabeba watu hata wale wazito.
Amen.
Amen.
Hata leo kuna watu mwili imewakumbusha mafuriko.
Leo
Si ni kweli? Anytime you want to do something of the Spirit, Mr.
wakati wa unataka kufanya kitu katika roho,
Body
Huu mwili unakukumbusha.
Excuse me.
We tafadhali ndugu.
Do you know Sunday is when there is business?
Jumapili biashara unoga.
Unoga. Mpaka unalala usiku unasikia unoga. Amen.
Hii biashara leo.
Unataka kukuja church.
You want to come to church.
You want to come for fellowship.
Ukuje kwa ushirika.
You want to go for home cell.
Uende kwa ushirika wa nyumbani.
Mr. Body reminds you.
Mwili anakukumbusha.
Oh, you know now hii ndio inakuanga masaa ya kazi.
Hii masaa hii ya saa 2 watu wanatoka job.
Alafu unaambia Mr. Body, thank you, I embrace you body.
Naambia mwili, asante mwili kwa kunikumbusha haya.
Mwili barikiwa.
May God bless you.
So the body is always contrary to what the spirit wants.
Mwili siku zote iko kinyume na kile roho inataka.
Tunaelewana?
Are we together?
Umetoka, umekuja church vizuri as a lady.
Come to church today well as a lady.
Kama mwanamke, unajua mimi sijuangi vitu za wanaume. Alafu unatoka unakutana na dada Cleopatra
Then you meet with a fellow other lady.
mwenye hakukuja church.
They didn't make it to church.
Cleopatra anakuuliza kanisa ilikuwa wapi?
How was church?
Ilikuwa aje?
How was church?
Mr. Spirit wants you to testify.
Roho anataka ushuhudie, lakini mwili anakuzuia,
But Mr. Body is obliging you. It's obliging, anakuegemesha
anakuegemeza wewe uanze tu kusengenya.
to gossip. Now the spirit is telling you, say something good.
Roho anakuambia sema kitu kizuri kuhusu kanisa.
And the body is telling you, sema ile nguo ya Pastor Kara hata haikuwa mzuri, ati alikuwa ati anatoa ushuhuda nguo ingine mbaya, Hata sijui kama nilipiga picha kabaya.
Mwili anakuambia sema tu. Sema tu hata ile nguo. Atatoa ushuhuda nguo nyingine hata sijui kuna kapicha nilipiga.
Ati hizi ndio nguo ziko Amerika.
Kumbe hivi ndio wanavaa huko.
Nivae ya wape wape.
Wacha tu, I think twice afadhali.
So
Mwili.
Mister the spirit man,
Roho, huyu mwili, roho
the spirit man is always striving for you to bear the fruit of the spirit.
siku zote inapigana vita wewe uvae matunda ya Roho Mtakatifu.
But the body,
Lakini
Sami, tufungulie Galatians, the fruit of the flesh. The body always wants you to bear.
mwili siku zote unataka ukue na.
You know very well, on Sunday you are not coming to church.
Unajua vizuri Jumapili ukuje kanisani.
You meet apostle kwa barabara juu tunakutananga mtaani.
We normally meet at our village here.
In our places of whatever.
Mahali petu pa hapa hapa tu.
And apostle asks you, are you coming to church tomorrow, Sister Cleopatra?
Mtume anakuuliza, dada, kesho unakuja?
Na unamwambia, hey, siwezi kosa, apostle, I cannot, in fact, utanipata.
Mimi ndio sikusangi. You will get me there.
But you know very well that tomorrow unaenda ile chama yenu ya wamama ya kugawa unga.
Lakini unajua vizuri kesho chama ya unga imeanza.
Mr. Spirit wants you to be in church, but Mr.
Roho anataka ukuwe kanisani, lakini mwili
Flesh. So this is not a work of preference, as I said.
hapa sio mtembeo wa kuchukua na kuchagua.
It is not what I prefer.
Sio mimi napendelea nini.
It is what the principle of God says.
Ni kile kanuni ya Mungu inachosema,
It is not a work of preference.
sio ya mapendeleo yako.
You will have your preference on what you want to wear, which has to be led also by the Spirit, by the way.
Utakuwa na mapendeleo yako, kile unachotaka kuvaa. Vile vile lazima uongozwe na Roho pia.
You can prefer today.
Unaweza pendelea leo, today we eat ugali au tukule wali ama tukule tu githeri.
Leo tukule ugali ama tukule mchele ama tuswage githeri. Sasa hiyo ndio preference.
Hayo ni mapendeleo yako.
Najisikia kukula ice cream, hiyo ni preference.
I feel like taking, hayo ni mapendeleo yako.
But principle is not what you want.
Lakini kanuni sio kile unachotaka, ni kile Roho anataka, ni kile maandiko yamesema.
It is what the Spirit wants. It is what the Bible says. Hey, tunasikia story?
Are you getting something?
Youth, it is not a work of preference.
Sio mtembeo wa mapendeleo.
Principle says, your word have I hidden in my heart that I may not sin against you.
Kanuni inasema neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisikutendee dhambi.
But preference says, nimefika umri ya kukuwa na girlfriend.
Lakini mapendeleo yanasema
Hey!
my age without a girlfriend, by the way, mahali nimefika na hii Kenya si vizuri.
Pali nimefika hapana, siendelei vizuri. Nitaacha hii ufala ya kukaa peke yangu. Hii ufala ya kukaa peke yangu naona nikiacha.
Hii mambo ya kukaa peke yangu.
Hallelujah. Alafu unaanza kusikiza mawimbo zenye zinakusukuma huko pia.
Hallelujah. Now start listening to songs that will pull you there.
I am so lonely. I am so lonely. Suimbe. Tunasikizana? Badala ukae kwa nyumba usikize nataka na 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 na, na za Yesu. Hiyo imbe naimbanga aje? Nataka niwe baraka. We unaweka na oh, ninaomba azande.
Wazazi, naomba
Amen. Alafu sasa umeweka I am so lonely.
Hallelujah. Oh, I am so lonely. Sasa kesho ukitoka nje unatafuta wa kusaidia usikuwe lonely. Some, hallelujah. Semanga huyu Pastor Kara anakuanga na kaukweli, jiambie hivyo. Soma.
Galatians 5:19, it's written, "The acts of flesh are obvious: sexual immorality, impurity and debauchery, idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfishness, ambition, decision, functions, and envy, drunkenness, orgy, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God."
There we go. I warn you.
Nawaonya, nawaonya tena, wanaofanya hayo mambo hautaurithi ufalme wa Mungu.
I'm warning you again. Those who do this, you cannot inherit the kingdom of God. You cannot inherit in the kingdom of God when you're...
Hauwezi rithi ufalme wa Mungu ya mwili.
The flesh will always be warring against the spirit.
Zote mwili atapiga roho vita kila wakati,
Every time. Let me tell you, every second.
kila sekunde.
This flesh will never comfortably.
Huu mwili hatatulia.
Hakuna siku flesh itakwambia tuende church.
It will never tell you to go to church.
If you wait for your flesh to tell you to come to church,
Ukingojea mwili akwambie twende kanisani, ambie jirani pole.
I'm tell your neighbor, I'm very sorry. Because the flesh will always have an excuse.
Maana huyu mwili atakuwa na sababu.
You're either too tired or you have businesses to do.
Either umechoka au una biashara za kushughulikia.
In fact, the flesh will make sure you are so busy.
Mwili atahakikisha una shughuli nyingi.
The flesh will always be reminding you of the things you did not do over the week.
Atakukumbusha vitu ambavyo haujafanya wiki nzima.
The flesh will always be reminding you that you need to go to work today because you need money for ABCD.
Atakuwa anakukumbusha unahitajika leo uende kazi, maana unahitaji pesa ya hii na hii na hii.
So when we come here and receive the grace, the grace of provision, you're busy with your flesh outside there with minimal.
Tunapokuja tupate neema, neema ya mapato. Uko na mwili wako huko nje na upungufu, uchache, maana mwili unakupatia uchache.
Because the flesh can only give you minimal. Tunaelewana?
Are we together?
The flesh can never give you 100%.
Mwili haukupatia asilimia zote 100.
God will give you 100%.
Mungu anakupatia asilimia yote 100.
Amen.
Amen.
God can change a nobody and give you form.
Mungu anaweza badilisha mtu asiye na jina akupe umbo nzuri.
I always say, and I've forgotten what I always say.
Wanasema
Nikikumbuka nitasema amen. I imagine nimesahau seriously. So, I always say, nimekumbuka, asante Roho Mtakatifu.
hivyo basi, yeye wanasema, remembered, thank you.
Thank you Holy Spirit. God has the ability to repackage you.
Mungu ana uwezo wa kukuhifadhi tena, kukuhifadhi tena kwa njia nyingine.
Kukurepackage. Mnaelewa kurepackage?
You know how to repackage something?
Si kuna kwa hii maziwa ya tuseme Ilara, Elianto, nini nini, si zina repackagiwa?
Si unaona maziwa wanabadilisha hifadhi yake ili ivutie tena zaidi.
They change the form so that it can be attractive to you, the customer. Maybe the bottle, the shape is changed.
Pengine chupa ya soda kama imebadilika, wanabadilisha rangi
The colors are changed so that it can be appealable to your eyes. It can appeal your eyes.
ili ifurahishe macho yako.
So this same God is able to repackage you
Huyu huyu Mungu ana uwezo wa kukuhifadhi tena ili uvutie miujiza yako.
so that you can be an attraction for miracle. Hey! Umesikia story?
Are you understanding something?
Yaani huyu Mungu, he knows that in the state that you are in, the words that were spoken against you, some words that you believed, he is able to repackage you.
This God anajua katika hali ambayo uko, maneno yanayozungumzwa kwako, maneno ambayo unaamini,
Huh?
ana uwezo wa kuondoa hiyo mambo yote akuweke tena upya.
And then now when he repackages you, he reintroduces you.
Anapokuleta upya, anakuwasilisha.
Hey! Sijui kama mnanielewa.
Are you understanding something?
People have known you as that broke woman,
Watu wamekujua kama yule mtu asiye na pesa, kama huyo dada ambaye anaishi peke yake, ambaye nyumba yake zote inawekwa kafuli.
as that single woman whose house is always being locked. People identify you.
Watu wanakuita, wanakujua kutokana na shida zako.
They identify you with your struggles. Ukipiga simu, wanasema, Guy Cleopatra nikaa amefungiwa nyumba.
When you call, they say again, sasa hii leo ni nini?
Leo sasa ni nini namtesa? Yaani hata watu wanaogopa kushika simu yako.
They fear Receiving your call.
Akinikaa leo amefungiwa, ama mtoto amefukuzwa school fees, ama.
Leo
Now when you come into partnership with this altar and you love this altar and you love the God of this altar with all your heart, now God will repackage you.
unapoungana na madhabahu na uyapende na upende Mungu haya madhabahu kwa moyo wako, Mungu anakuhifadhi tena.
Wamama, kwa hiyo ndoa yako maroho zimeingia huyu mwanaume.
Ladies, in that marriage, spirits have entered this man.
Akiingia kwa nyumba anaona tu mbuzi, na alikuwa anakupenda kitambo.
He used to love you so
Huyu ndio ule mwanaume alikuwa anakulilia, siwezi hata nikalala hiyo. Lakini sasa hii juu maroho zimemuingia.
because some spirits have entered him of immorality.
Maroho za usherati. Mpaka unashindwa nini imefanya huyu mwanaume?
Hey.
Now the secret, come to this altar even when there is nobody.
Sasa siri, kuja kwa madhabahu hata kama hakuna mtu, utakaa kwa hii madhabahu however time it is.
Kaa kwa hii altar hivi. Hata kama ni saa ngapi. Hata ukisikia, oh, nataka kutumia mic. Ukisikia umeanza kuvunjika moyo kwa nyumba yako,
When you feel that you're breaking your heart in your home, sit at this altar.
kuja kalia hii altar. Badala ya kwenda kwa mama Mapengele kumwambia vile bwana yako siku hizi amegeuka. Na the only thing anaweza kukufanyia ni kukusengenya.
Instead of telling that kitu cha kufanya mzuri ni kukusengenya.
Wacha nikwambie, hakuna kitu huyo mama atakusaidia.
They won't ask help you with anything.
Utasengenywa kama gorofa yenu ni gorofa 8, from first floor to 8th floor.
From first to eighth floor, they will know.
Watajua bwana yako anafanyanga ABCD.
They know your husband. He does this, he does that.
Sit in this altar.
Kaa hapa.
Even if you don't have words, cry.
Hata kama una maneno, lia.
Machozi yanguke hapa.
Let the tears fall here.
Unajua sasa unalia, Mungu anajua kenye unalia.
Now you are crying. God knows why you are crying.
Si ni kweli?
True?
Ama watoto wamekusumbua, kuja tu lia hapa kaa fala.
Or your children are so stubborn. Come cry like a stupid person.
Bwana wako amekutesa.
He has tormented you.
Anashindanga tu akikwambia upange mzigo.
He's always telling you, you back and go.
Because kuna maroho zimemuingia.
Something has entered him.
Anaingia jioni akuza hujaenda.
In the evening, you have not gone.
Na pesa yako na sura mbaya, juu pia sasa anakaa mbaya. Hujaenda. Anafikiri anakaa mhandi. Hujaenda. Amen. Wewe usiende kesho kwa mama sijui nani. Amka asubuhi, shukuru Mungu, osha nyumba yako, oga, oga.
Wake up in the morning, give God thanks, wash your house, take a shower.
Hiyo part ni important kwanza, oga.
Your part, take a shower.
Usikuje kunukia watu jasho hapa. Oga.
Go take a shower.
Nunua roll-on hata kama kuna ya 90 bob. Tunaelewana? Paka roll-on.
Apply roll-on.
Start looking like your miracle.
Anza kufanana na miujiza yako.
Kama uko na kitenge mzuri kama ya ule dada, that's a very beautiful kitenge.
If you have a nice dress, dress nzuri kama yule dada.
Sasa ndio ungesema asante. Dress, wear your nice kitenge.
Vaa vazi lako nzuri.
Close your beautiful door.
Funga mlango wako.
Legislate in that house.
Tangaza jambo kwa hiyo nyumba.
Come to this altar.
Kuja kwa hii madhabahu.
Sasa watoto wako shule.
When children are at school, cry.
Lia. Wacha nikwambie machozi.
Let me tell you those tears,
The tears that are cried in this altar, they can never go.
machozi yanaoliliwa kwa haya madhabahu, huwa hayaendi.
Hata kama mwanaume ndio sugu wa masugu.
Even if he's the strongest man in his clan,
Kama Mungu alibadilisha Saul.
if God changed Saul,
Na imagine Saul, ay, hapa ni poa kukata kaanga. Na imagine Saul.
now Saul
Saul alikuanga anaua Wakristo. He was persecuting.
used to persecute Christians.
Like, umesikia?
Anachinja, anaua.
We bwana wako hata hajaichinja kuku. So ameshinda Saul.
Is he more than Saul?
Panya ikiingia kwa nyumba yeye ndiye ameruka kwa curtain huko amekata curtain. Ameshinda Saul.
Is he more than Saul?
Kama Mungu alibadilisha Saul, mwenye alikuwa na sema fanya hivi, yeah.
If God changed Saul, that he was
Fanya.
like this.
Alikuwa na kama Kristo.
He used to kill. If you're a Christian, he's killing you.
Na huyu bwana wako si nimekuambia hata ile mende ya double decker ikifika anakuita.
And if told you that your husband, hata ile mende kubwa ile ikipita,
Ati Mama Obongita, kama mwanamke hii mende ifai, na kumbe anaiogopa. Amen.
wewe kama mwanamke hizi zisikuwe na anaziogopa.
Kama mwanamke kimbilia kifagio uwe hii mende. Na kumbe ni uoga.
Kumbe this guy is so powerful, he has never been killed.
Hajaiua mende. Sasa huyu ndio anaweza shinda Mungu.
Is that person more than God?
More than Saul.
Zaidi ya Sauli.
Tell God, if possible, God, let my husband get a inaitwa Damascus.
Ambia Mungu, kama inawezekana Mungu akutane na Damascus.
Na bwana wako anakusumbua, familia yako inakusumbua, everything that pertains to you inakusumbua.
Your family disturbs you. Kila kitu yako inakusumbua.
Lakini siku ya kesha ni duvet, boom.
But kesha day you sleep.
Hurr, hir, hurr, hir. Rota mpaka asubuhi.
Lakini unataka miujiza kwako.
You snore until morning and you still need miracles in your home.
Ati yake mimi Mungu kanaweza tu kunitembelea. Anakutembelea saa ngapi?
At what time will he visit you?
Watu wako kesha wamelala hapa wanalilia Mungu, wewe unalala.
People are sleeping, crying here. You sleeping.
Watu wako kwa madhabahu wanalia, wewe unasengenya.
People are in the people.
Because flesh unasema wacha nitoe stress kwa masengenyo, eh?
Kwa sababu mwili, wacha mimi reliever yangu ni masengenyo.
Mimi masengenyo inakuanga stress reliever yangu. So unatafuta kitu ya kusengenya.
When I gossip, I get relieved. You find something to gossip about.
Unaingia kwa wenyewe, ndi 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 hodi.
Odi,
Hujapiga hodi kwa ushirika.
you're not knocking in fellowships.
Ati we mama nani?
Hey,
Umenoticing siku hizi Baba Cleopatra ameanza kukonda.
have you noticed these guys?
Kumbe hata wewe uliona.
Hey, by the way, I heard
Nilisikia. Sasa hiyo time mna waste mkisikia.
that time of usikiangi, your home things are getting bad, but you see somebody sells trouble.
Kwako kumeharibika, lakini wao unaona ya mbele. Mnaona vile maufalo wa mob hapa nje.
See how things.
Si mmecheki?
Are you seeing something?
Come to this altar.
Kuja kwa madhabahu ukiwa na imani
If you have faith as small as this mustard seed. This is a mustard seed.
kama punje, hii ndio punje la haradali, hizo ndio punje za haradali.
Hiyo ndio mustard seed. My sister, if you have faith as small, imagine not all of, just one.
Ukiwa na imani ndogo, ako kamoja tu,
And you bring that faith to this altar.
na ulete hiyo imani ndogo hapa na ulie hapa.
And you cry here. Me, I've told you, you don't need to come here as a powerful prayer warrior.
Hajakwambia ukuje kama sasa ule muombaji hatari.
Ata Mungu hatafuti umaarufu wako.
God is not looking for popularity.
Look, God is looking at your heart.
Mungu anatazama moyo.
Na wanaume pia saa ingine pia mnajaribu mnalia yako, si mbaya.
I mean, you try, you cry.
Usikae ngumu ati unajua mwanaume analia machozi ikiingia ndani.
Wacha kukua ngumu ati wanaume nao wanaenda ndani.
Mwanaume pia saa ingine jiachilie.
Sometimes release yourself.
Me, I've seen my husband crying before the Lord.
Ameona mume wake akimlilia Mungu, haimfanyi yeye si mwanaume.
That does not make him less of a man, does it? Ati mi lazima nikae sugu. Hakuna.
Unajua lazima nikae ngumu.
Wanaume dansini bana.
Men dance.
Saul Daudi alicheza mpaka nguo zikararuka.
David danced until they closed, they fell.
Siko kwa Bible?
It's in the Bible.
Okay. So that means by the time somebody dances,
Mtu ndio acheze.
buried to
Uzike ifanye nini?
be raised.
Ichipuke.
Thank you, Joynes. So there has to be death.
Lazima pawe na kitu kimekufa.
Not physical death.
Sio kufa kule kwa ambako unadhania kifo cha kawaida kifo.
You have to die to the things of Galatians.
Lazima mambo ambayo tumezungumzia Wagalatia yafe.
Die to strive.
Kufa kwa mtu wa kuleta tu vurugu.
Die to gossip.
Masengenyo.
When gossip is east,
Masengenyo yakiwa mashariki tena magharibi.
run west. Because you have died to gossip.
Maana masengenyo yamekufa ndani yako.
Die to hatred.
Kufa chuki.
Some people just hate people for no reason.
Kuna tu mtu anachukia mtu na ukimuuliza mbona hana sababu.
Deal with your issues by the help of the Holy Spirit.
Shughulikia mambo yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Die to jealousy.
Kufa wivu.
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 Die to pride.
Kufa kiburi.
Kiburi ndio inamaliza kanisa.
Pride finishes the church.
Because people don't want to be corrected.
Watu hawataki kurekebishwa.
Una correct, unasema wamenionaje?
You're correct to say, how are they seeing me like?
Wamenichekiaje? Wamenionaje? Let me tell you, pride is going to lead you to hell.
Kiburi kitakupeleka jehanamu.
When you're corrected, humbly accept.
Ukirekebishwa, nyenyekea, kubali.
I have our bishop.
Ana askofu wao,
Anaitwa Dr. Justus Wanjala.
Askofu Daktari Justus Wanjala.
One day you're and I know some of you, most of you have seen him.
Wengi wenu mmemuona.
Yes, Samoa amemuona, Oscar amemuona. The level of correction
Kiwango cha marekebisho
yenye alitupitishia when you were growing up in salvation.
ambao waliwapitisha wakikua katika wokovu.
Mwana, na hatukuwahi toka hiyo kanisa.
And they never left that church.
Never, even one second.
Hata sekunde moja.
Because we knew this correction was to help us.
Maana walijua hii ni ya kuwarekebisha.
Ange kucorrect kwa public. Karo, saki hiyo tabia, nini bana msichana? Mpaka unasema, ay, na mimi ni dem, na nimeaibishwa hivi mbele ya wasee wasee. Lakini let me tell you, you die to pride.
Unakubali kiburi kikufe.
Ambia jirani pause.
Mbie pause.
To be continued.
Tutaendelea.
Ambia jirani next Sunday.
Mwambie Jumapili ijayo.
Jumapili ijayo.
Jumapili ijayo.
The war between the flesh
Vita baina ya mwili na roho inaendelea.
and the spirit is still on. Do not allow the flesh to win.
Usikubali mwili ashinde.
Sema mwili shindwa.
Sema mwili shindwa.
Ati mimi sijisikii kwenda church leo. Nasikia nitawatch kubamba, sijui kabambe, sijui ni kubamba ama ni kubamba, tubambane.
I don't feel like going to church today. Tawatch kubamba ama
Amen. Mimi si Kwa hii nyumba leo, na hii weather, na hii weather, that is the flesh talking.
Mimi na hii nyumba leo hatutoki. Na hii weather. Huo ni mwili unazungumza.
Supersede the flesh.
Shinda mwili.
So tukisupersede flesh, hizi viti hazitakuwa empty.
Tukishinda mwili, these chairs will be full.
Because you will be ambassadors of Christ.
Kwa maana mtakuwa mabalozi wa Kristo.
Utakuwa unaambia jirani, kuja church yetu, come, come.
You tell neighbors, come to our church.
And because tabia zako pia ziko poa,
And because your character is also good,
unajua hii kanisa saa ingine pia ijai juu ya tabia zetu.
sometimes our character make this church not to be full.
Ati kama hiyo ndio kanisa anaendanga,
Hey, if that is where these people go, hey, better Jomalia.
afadhali niende Legio Maria ama niende ya yule anaitwanga nani wa Tongareni, si ndio?
Yes, watoka.
And I thank God for this dear girl here, Josephine. Nashukuru Mungu kwa huyu msichana.
Nashukuru Mungu kwa dada Josephine.
She's an evangelist.
Yeye ni mwinjilisti.
Majirani wake anabebanga, Wajaluo anasema anachoko.
She pulls these neighbors.
Eh?
She pulls them all together.
Have the spirit of generosity.
Kuwa na roho ya ukarimu.
Hiyo pia ni the fruit of the Holy Spirit.
Hilo ni tunda la Roho Mtakatifu.
Wamama, tuache uchoyo.
Ladies, stop being selfish.
Sitamaliza kuhubiri leo, si ndio?
She cannot finish preaching today.
Ikifika lunch time unafukuza watoto, endeni kwenyu, ushushu.
Lunchtime, pastor, hey, ndugu, nimesikia unaitwa nyumbani.
Enda, enda, enda. Enda. Unaitwa na nani? Sijaitwa. Unajua watoto pia wanakuanga innocent.
Na mtoto naye ni innocent. Mimi sijaitwa.
Anaenda alafu anarudi anakugongea. Sija. Ukijua your neighbor hana unga na uko na tatu,
If you know they don't have flour, and you have three,
mgawie.
give them one.
Eat with your neighbors.
Kula na majirani.
Ati kila mtu ajipange. Hii Nairobi kila mtu alikuja kutafuta.
Hey, Nairobi hatupangani.
Kila mtu alikuja kutafuta Nairobi.
Nairobi kila mtu alikuja kujitafutia.
Kwani kuna mtu? Oh, ndugu, habari? So hii Nairobi kila mtu alikuja kutafuta.
This Nairobi, everybody came to find something.
Siwezi gawa unga yangu.
I cannot split my flour.
Siwezi gawa nguo yangu.
I cannot share my clothes.
When you're generous even to your neighbor who doesn't know the Lord,
Unapokuwa mkarimu hata kwa majirani ambao hawamjui Mungu,
they will be attracted.
watavutiwa.
Na atakuuliza unaendanga wapi church?
Sasa, where do you go to church?
I want to go next Sunday.
Nataka kwenda Jumapili.
Lakini wewe unagonga visogo za watoto wa jirani, endeni mkakule kwenyu. Tokeni, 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 tokeni.
Watu wa majirani umeweka magoto.
Kila mtu atoke aende kwao. Kila mtu ako na kwao, kila mtu achezee kwao. Ati juu umepika nyama kuota. Kila mtu. Kila mtu achezee kwao. Amen. Wacha nikwambie, mtoto hata ukimpea nyama piece moja na supu na ugali, huyo mtoto atakuimba national anthem.
If you give a child a piece in the soup and ugali, that child will be singing just your name.
Lakini juu ya roho ya uchoyo, which iko kwa Galatians, haya hatuwezi maliza hii, tusimame.
Let us stand on our feet. We cannot finish this.
So next Sunday, may not the flesh, may not the flesh lead you to stay at home or go to wherever you guys go to on Sunday.
Wacha mwili asikuelekeze,
Mimi sijui watu wanaendanga wapi Sunday.
sijui mnaendanga wapi.
Kule watu waenda Sunday, Yesu ndiye anajua.
Where do people go? God knows where you people go.
Kama chama ni ya Sunday,
If that circle is for Sunday,
let the chama members know
wacha wenzako wajue you are a Christian.
wewe ni Mkristo, umeokoka, unamtumikia Mungu.
You're born again. You are serving the Lord.
Na hata ukiingia hiyo chama,
And when you just enter there,
nena neno la baraka, omba.
pray.
Usiingie tena wewe ndio sasa wewe uko kwa ushene ya chama, wewe ndio uko kwa mix ya chama. In fact wewe ndio ulitoroka na pesa ya chama. Na alafu unataka ati si mimi na wewe ni mabalozi wa Yesu.
Now you are the one that you ran and you want people.
Mabalozi, balozi na umekimbia na pesa ya chama. Balozi na ulipewa unga tani yako, tani ya huyo mama mwingine ukatoroka. Atafuata church yenu. Si tusikizane. Ni mabalozi wa Yesu. Chini mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Twende juu, twende juu. Tunaenda juu na wewe si balozi. Afadhali hata ukae kwa kiti. Tuinue mikono, mabalozi.
Let us raise our hands.
Mabalozi wa ukweli. Maombi yangu yafike bondeka